Ya kupongeza uongozi wa Young Africans kwa weledi walioonyesha, jinsi gani wameweza kutafuta wachezaji ambao wanakwenda na uzito wa klabu ya Young Africans. Na kinachofurahisha ni kwamba Young Africans wamekuwa ni klabu ya kwanza kusababisha wachezaji kutoka kwenye ligi kubwa za Afrika kuweza kuja Tanzania, ikiwemo ligi ya Afrika Kusini. Hatujawahi kuona mchezaji kutoka ligi kubwa kama ya South Africa, mchezaji wao ambayo bado ni tegemezi kuja Tanzania, ni kwa sababu ya Young Africans. Lakini tumeona wachezaji wazuri ambao wametoka Afrika Magharibi kwa timu kali kama ya Mimosa ASEC. Sasa ukiona Young Africans ni kielelezo tosha cha mpira wa Tanzania. Naweza nikasema hiyo wakati wote kwa sababu hata mchezo wa leo aina wachezaji ambao hawajakaa kambini zaidi ya wiki moja, lakini wamekuja kuonyesha si tu burudani, lakini mpira wa kisasa unachezwa namna gani. Na hii inaleta matumaini makubwa kwetu sisi Wanayanga. Na naweza nikasema kwa neno moja tu kwamba tabu iko pale pale.
Mwisho kabisa malizia kwa hili. Kuna watu ambao wamesajili, pia kuna timu ambazo zimesajili. Labda kwa upande wenu nyinyi Yanga, mnajiamini kiasi gani katika msimu huu mpya?
Mimi nisingependa kuzungumzia timu nyingine kwa sababu kila timu inasajili kwa malengo yao. Na Young Africans sisi ni weledi zaidi. Na hutatukuta tunakwenda mahala tukajinasibu kwamba tumemuiba mchezaji. Sisi mchezaji ambaye anakuja kwetu anakuja kwa sababu maalum kwamba tumemtafuta, tumempata. Hatuvizii kwenda kuiba wachezaji. Hatufanyi kazi hiyo. Hii ni timu nyingine. Young Africans ni timu nyingine kabisa. Imejaa weledi. Nataka nikuambieni, na labda pengine wanayanga ambao watasikiliza matangazo haya, kwamba Yanga safari hii inakuwa na timu kali zaidi kuliko ilivyokuwa miaka miwili hii inayopita. Tutakuwa wakali sana kwa sababu tumeona mapengo yetu yako wapi, na sisi tulichofanya ni kujaza yale mapengo. Ndio kazi yetu kubwa. Kazi yetu ni kujaza mapengo. Hatukusajili kwa sababu tu ya kujaza wachezaji. Hapana. Tumesajili kwa kuangalia ni wapi pale ambapo tunahitaji nguvu zaidi. Pale ambapo hatukuwa tunahitaji nguvu zaidi, na nguvu zipo, hatukugusa. Na nataka niwapongeze pia wachezaji wa Kitanzania ambao wanaendelea kung'ara sana katika timu yetu. Na hata huyu Mtanzania Kibabage ambaye amekuja sasa hivi, watu watampenda kwa sababu mwalimu tulionaye atawanoa hawa na watu watawasahau wale waliopita. Nataka niwaambie wanayanga, watawasahau waliopita.
Wasiwasi wa wengi bado unasalia pale kwa mshambuliaji wao kinara Fiston Kalala Mayele.
Mayele alivyokuja Young Africans, nani alikuwa anatambua? Kwa nini tuwe na wasiwasi Young Africans? Hatuna sababu ya kuwa na wasiwasi kuondoka kwa Mayele, kwa sababu Mayele amepikwa ndani ya Young Africans. Hivyo Young Africans ina uwezo wa kuwapika hawa waliopo wakawa ni wakali zaidi. Nataka niwaambie, na kama yawezekana hii clip ikakaa kumbukumbu, Yanga safari hii ni wakali zaidi kuliko miaka iliyopita.
Wenyewe nadhani labda bado hawajampata mbadala kwa maana ya
wenyewe kina nani rafiki yangu? Acha maneno haya ya barabarani. Sisi nakwambia, nimeanza kuzungumza nikasema hivi, viongozi wa Young Africans na mwalimu wao ni weledi, ni professionals katika uongozi wa mpira wa miguu. Hivyo wanajua wanafanya nini. Hatuendeshwi na mihemuko ya Instagram. Wenzetu wengine kazi yao wanasubiri Instagram watu wanazungumza nini. Wakisikia Instagram wanamsema mchezaji fulani, wanamkimbilia. Young Africans hatuna hiko, na ndio maana tumeweza kuweka siri ya nani anakwenda kusajiliwa mpaka tunamtangaza wenyewe. Huo ndio weledi tunaozungumza wa Young Africans.